Sisi kama serikali tunawashukuru sana mashirikiano ambayo tunayo kati ya serikali na taasisi mbalimbali, hususan katika masuala ya michezo. Kwa kweli tunawashukuru na tunawapongeza sana, mjipigie makofi mengi sana. Sisi kama wizara kwanza tunashawishi na kushauri ubunifu katika masuala ya michezo, innovation, creativity. Na leo kupitia Tanzania Ladies Golf Union tumeona mambo mengi makubwa ambayo mmefanya. Kwanza kuwa na uongozi imara kabisa, lakini mmekuja na nembo imara kabisa pale Tanzania Ladies Golf Union. Haya ndio mambo yale tunataka. Lazima tuwe wabunifu. Sisi kama serikali tutaendelea kuweka miundombinu mbalimbali, taratibu, sheria, sera. Na hapo tunataka wadau mbalimbali tushirikiane kwa ajili ya kuendeleza swala zima la michezo, utamaduni na sanaa. Hivyo kipekee kabisa nitumie nafasi hii kuendelea kumshukuru sana Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada na miongozo mbalimbali katika sekta hii ya michezo, ambapo kutokana na maelekezo yake, uongozi wake, tumeona mambo mengi makubwa kupitia michezo. Na nitumie nafasi hii kusema kwamba nawashukuru sana Lugalo kwa miundombinu. Tunahitaji miundombinu ya golf ya uhakika kama hii ambayo ipo hapa. Tuwapongeze sana Lugalo. Na niendelee kupongeza sana mashirikisho haya ya vyama vya michezo. Tumeona hapa leo tuna president wa Tanzania Ladies Golf Union, tuna chairman wa Tanzania Golf Union. Haya ndio mashirikisho. Tukitaka tuendeleze michezo wa Tanzania tuko milioni 61, lazima tuwe na vyama, mashirikisho mbalimbali ambapo tunakutana na kupanga mambo yetu na kuweka utaratibu wetu, na ndipo hapo sasa michezo inasonga mbele, utamaduni unasonga mbele, sanaa inasonga mbele. Kwa muda mfupi nimeshaanza kuonana na uongozi wa mashirikisho mbalimbali. Naomba nitumie nafasi hii kuutangazia umma, sisi kama wizara tunaunga mkono mashirikisho haya yote ambayo tunayo nchini, ambayo yanawaweka wadau wanaofanana pamoja na kujadili masuala pamoja, na wanaweka uongozi pamoja, ajenda pamoja, tunasonga mbele. Kwa hiyo hii ni jitihada nzuri sana, naunga mkono na tunaendelea kuhamasisha kwamba tuendelee kuwa na mashirikisho ya uhakika kama haya ambayo tunayo. Na jioni ya leo tumeona Tanzania Ladies Golf Union ni moja la shirikisho la wakina dada, akina mama wa Golf Union nchini Tanzania. Hongera sana sana. Tuko vizuri, tuko vizuri. Kwa hiyo mashirikisho lazima yawe na uongozi mzuri, lazima yawe na vision, lazima yawe na mission. Na hapa leo tumemsikia president anasema kwamba huu ndio mwanzo, mambo makubwa mazuri yanakuja. Na nina imani kabisa chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan hakika mambo mengi mazuri yanakuja. Nimeshaambiwa tunahitaji trainers wa kimataifa. Hilo sisi kama wizara tumelichukua. Tutaona namna gani tulete trainers. Kwa kweli Tanzania tuna trainers wazuri sana wa golf, mmefanya vizuri, lakini tunataka wale ma world champion waje washindane na sisi. Waje tucheze pamoja, tubadilishane uzoefu. Kwa hiyo huko ndiko ambako tunataka kwenda. Kwa hiyo ajenda hiyo sisi kwa kweli tumeipokea. Hongereni sana. Tunataka Tanzania kuidentify duniani huko kupitia michezo, kupitia sanaa na utamaduni. Na hivi sasa tumeshaanza kuwa na kocha imara kabisa, lakini tunashukuru sana kwa support kubwa ambayo Mheshimiwa Rais wetu amekuwa akiitoa. Mheshimiwa Rais, sote ni mashahidi, alianza na kila goli milioni 5, akaenda kila goli milioni 10. Sasa hivi Kila goli ni takriban US$10,000, manake ni milioni 20. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mmeona eh? Na amesema vijana, peleka mpira kwenye nyavu, usiogope, gusa gusa nyavu hiyo isikushinde. Kwa hiyo vivyo hivyo, the same spirit sasa tunaileta kwenye golf. Tunasema na kwenye golf nako tufanye vizuri kabisa. Nimesikia hapa mmesema kuna vijana akina dada wadogo walienda huko Kenya na pahali pengine Muthaiga, wametoka the winners. Hongereni sana, hongereni sana sana. Huko ndiko tunakotaka twende. Tulikuwa kwenye sensa wa Tanzania milioni 61, asilimia zaidi ya 50, almost 51 ni ladies. Sasa lazima tuwe na mikakati ya kina dada. Lazima tuwe na, manake ukitaka kuelimisha, ukishaelimisha kina dada, ukiwawezesha, mambo mengine yanakuwa ni marahisi. Na hongereni sana kina baba, mko vizuri, mko vizuri sana, makofi mengi sana.